Marhaba, marhaba binti yangu. Sasa saizi asubuhi kumekucha, ninaelekea shambani kwenye migomba yetu pale.
Ndio.
Nataka nikaikatekate ile migomba ili ndizi zizaliwe nzuri. Sawa?
Eh.
Kwa hiyo naomba usicheze mazingira mbali ili nikirudi uandae chai na miogo tupate kunywa.
Sawa babu.
Sawa eh?
Sawa.
Haya, asante sana mjukuu wangu. Na hapa nimefagia fagia nisione miguu ya mvulana, miguu yako ninaijua. Sawa eh?
Sawa.
Usalama uwepo hapa nyumbani. Haya, asante.
Mjomba, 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 mjomba.
Eh, mjomba.
Vipi hali bwana?
Mbona asubuhi asubuhi mjomba?
Ah!
Na jeshi hili.
Marahaba.
Bwana mjomba, ndo kumekucha.
Eh, na kweli kumekucha mjomba.
Kumekucha mjomba. Sasa mimi nimewaleta wajukuu zako.
Eh. Ehe.
Ila nafikiri tutawasiliana kwenye simu.
Tutawasiliana vipi sasa?
Nitakupigia simu nitakuelekeza, ila wamefika hapa kwao.
Saa ngapi tunawasiliana?
Nitakupigia simu mjomba, mimi nawahi, kuna sehemu naelekea kidogo.
Eh.
Nitakupigia simu mjomba. Wamefika bwana mjomba hao.
Nyinyi habari za mjini huko?
Nzuri, mambo babu.
Mambo? Babu anaamkiwa asubuhi aambiwi mambo. Kwa hiyo ndo baba yenu alivyowafundisha huko nyumbani kwamba mnapotaka kumsalimia mkubwa hampigi yani hata kuchuchumaa kidogo hivi. Wakati mwenzenu Wenjo heshima na adabu inakuwepo. Nyinyi vipi nyinyi?
Hizo habari za kizamani babu bwana.
Habari?
Za kizamani.
Nipeni habari za mjini.
Salimia kaa usalimiana.
Mjini wanasalimieje?
Shikamoo babu.
Shikamoo babu.
Ndio.
Hivyo. Aha, sasa sikieni. Hapa mmefika katika utawala mwingine. Utawala huu panahitajika heshima na taazima. Mmekuja kwanza mmevaa manguo yenu hayo, masuruali suruali hayo. Kwa hiyo baba yenu ameshindwa kuwanunulia nguo za maana kama mwenzenu Wenjo ameenda kuwanunulia hayo manguo hayo.
Pigo za mjini babu hizi.
Pigo za mjini eh?
Ndio.
Ah, sasa kama pigo za mjini hapa chai na miogo. Chapati hakuna hapa.
Atuli miogo sisi.
Amri miogo. Mtakula miogo kwa sababu mmekuja kwenu. Baba yenu hajaleta chochote hapa. Hapa miogo na ndizi. Na hivi naenda kusafisha ndizi, nimemwambia ndugu Angel.
Abe.
Nimekwambia naenda kufanyaje pale?
Kusafisha ndizi.
Naenda kusafisha ndizi eh? Chukua mabegi yao hawa kwa sababu usiwapeleke chumbani kwako. Uwekee pale ili nitakuja kuandalia mimi sehemu ya kulala.
Sawa babu.
Sawa eh? Alafu pia yule kinyozi anayeninyoaga mimi nywele si unamjua?
Eh, namjua.
Umtaarifu wa baadaye aje. Mimi siwezi kukaa na watu wenye manywele ya
Babu vipi wewe? Wewe vipi tunyoe? Yaani hapo wakinyoa hapa kama hapa tunyoe nywele.
Amnyoe nywele?
Ndio.
Asa hapa tajulikana mwanaume nani msichana nani.
Mtanyoa. Mwanaume nani? Mimi ndio babu. Hawa wapeleke ndani.
Abe.
Lakini baadaye nikirudi mimi nikute yule kinyozi amekuja kwa ajili ya kwenda kuwatengeneza.
Sawa babu.
Mimi siwezi kukaa na watu hivi. Wataniibia hela zangu hawa ndani hawa, watakuwa wanaenda saluni hawa.
Mjomba humu ndani kila naporudi ni kelele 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 kelele. Shida ni nini?
Wewe, yaani wewe mwanaume wewe, humu ndani kelele lazima usisikie kwa sababu wewe mwenyewe mwanaume hata ueleweki. Sikuelewi mimi. Nakwambia uniachie hela mezani afu unaanza kuniambia sijui kimeenda kimerudi ndo nini? Shida si nimekwambia uniachie hela mezani.
Hapa sasa tuliofanya tukio gani mke wangu? Nimewachukua watoto nimewapeleka kwa babu yao, tumetumia nauli.
Wewe nishakwambia tangia mwanzoni sitaki kusikia stori za kuhusu watoto wako. Hivi kwa nini hutaki kunielewa wewe mwanaume?
Nimetumia nauli huko, sina hela mimi sasa hizi. Hela mimi napata, sina hela. Kwa nini unawachukia watoto kiasi hicho?
Nishakwambia siwataki watoto wako na nawachukia nawachukia. Mimi ninachotaka hela ya mezani hapa. Sitaki kusikia stori zako hizo ambazo mimi sizielewi.
Sasa kama nimetumia nauli nimewapeleka kwa babu yao, mimi napata wapi pesa?
Nimekwambia hivi, nataka hela ya mezani. Sitaki kusikia ujinga wako. Sasa hivi nataka hela ya mezani.
Sasa mimi hela sina, afu ndo utajua cha kufanya. Mimi ndo naondoka sasa hapa.
Sitaki kusikia ujinga wako. Mimi ninachotaka hapa ni hela ya mezani.
Nakwambiaje, sina hela, wewe ule usile, tufanyeje utajua mwenyewe, shauri lako.
Utarudi hapa. Si kwako hapa na utarudi na utaona wewe.
Pote ya pote.
Mwangalie kwanza. Yaani huyu mwanaume huyu sijui upoje. Alafu kila siku story tu. Oh, sijui watoto watoto watoto. Yaani watoto kama dhahabu vile. Yaani ananikera huyu mwanaume huyu, mwangalie kwanza. Sijui lipoje.
Umeridhika kabisa na maisha ya hapa?
Hapana.
Mimi sijaridhika nayo kiukweli.
Unavaa madela, juu una milemba kama hivyo. Unaweza kutosuka. Kwa mtoto wa kike unataka ujike vizuri, sio mamlende. Hayo yaani hayo mapigo ya zamani sio sasa hivi dada yangu, nakushauri kama mdogo wako.
Mimi sio kama sipendi kuwa hivyo, ila babu huwa ananikataza.
Babu nini? Babu mtu wa zamani kushuka sasa kuvaa kama vile misuti yake sijui nini anavaa kama yaani kama lijeo kwa wewe usimfuatilie babu.
Shida huwa haumjui wewe, ni mkali sana.
Tutamkomesha. We mwachi dawa yake ni moja.
Moja.
We piga pigo tunazokupa sisi.
Kama ulivyovaa mtu kwangu umevaa mpendeza. Sasa midea wewe umeshikilia hivi au pendeza dada Angel. Kwani babu muache maisha yake muache, kwa mpaka shabiki maisha yake muache.
Sawa.
We uone nguo tunazokupa hizo unapendeza. Eh? Kichwani kwanza huko tunataka tukupeleke ukasuke. Yesi anamuita kinyozi wake. Kwanza na ule kinyozi usiende kumuita maana umetumwa ukamwite. Usimuite, tunakupeleka saluni wewe. Utapendeza. He. Anakukataza eti hataki kuona vimiguu vya wavulana. Asi sisi tukalete. Tunachukua lile redio lake lile, tunakaa hapa tunacheza muziki. Tufurahi kabisa. Muache yani ule akija hapa akitoka shambani, action yake hii moja.
Akikutuma piga magoti, piga magoti hivi.
Piga magoti unayapiga. Sikasema uyapige hivi, unayapiga. Afu naambia nishapiga tayari. We vipi rafiki yangu wewe?
Sawa, nitajitahidi kubadilika.
Badilika kama maisha ya zamani.
Sawa.
Habari zenu nyinyi watoto.
Nzuri.
Hii ni kitu gani ninaiona machoni mwangu?
Wewe unaionaje?
Mimi ninaona kuna ujinga ambayo unaendelea hapa. Angel, ndio malezi ambayo niliyokufundisha hapa kijijini ya kuishi hivyo.
Malezi gani?
Kwani wakati unakaa kwangu malezi niliyokuwa nimekufundisha ni malezi yepi?
Mimi sijui.
Maadili ya kwetu, mtoto wa kike anatakiwa avae nguo za kumstai. Huyu kavaa taiti na wewe umevaa suruali, wakati ndani kwangu hizo nguo zilikuwa hazipo. Sasa sikilizeni, kwa sababu mmekuja hapa kijijini na mmeweza kumbadilisha Angel, mpaka leo Angel ananivalia masuruali, mimi nitawashughulikia kwa sababu nyinyi sio watoto wema. Wakati mnakuja mlikuja na manguo yenu ya maajabu ajabu, lakini kwa sababu hamna adabu na heshima, angalia hata asubuhi huwa nikimwita ananipigia magoti, leo magoti hakuna.
Wewe mzee, kwani vipi wewe?
Sasa sikilizeni nyinyi watoto, mnajua nyinyi hamnijui kwamba mimi ni nani. Mimi muulizeni baba yenu ananijua. Sikiliza sasa, mimi nitawaadhibu. Mimi nitawaadhibu wajinga wakubwa kabisa.
Mume wangu mie.
Mke wangu.
Karibu.
Sasa mke wangu kweli nilijua kuchagua chuma. Tangu ni mzuri unajua?
Kweli.
Ah, sana.
Ila wewe bwana wewe. Hapo tu ndo unaponichekeshaga wewe.
Nasikia faraja kabisa, nasikia faraja kupata mke mzuri kama wewe.
Sasa.
Naamini light kama tungekuwa na watoto zetu katika nyumba hii na hivyo ulivyo mke wangu.
Usijali mume wangu, mimi nitakuzalia watoto wazuri sana. Yaani watakuwa wazuri vibaya mno. Usijali.
Sawa, vipi kuhusu watoto zetu ambao wako kwa babu yao? Mimi nawazungumzia wale.
Hivi mume wangu uelewi nini? Nishakwambia kabisa kama unataka wale watoto warudi humu ndani, ukamfufue mama yao kaburini aje kuwalea, sio mimi.
Mke wangu, hizo kauli ni kauli gani? Yule mwanamke aliyefariki nilikuwa nampenda kama ninavyokupenda wewe. Kwa nini unapenda kuongea hivyo vitu?
Nimechoka. Kwani watoto sio wanaishi na babu yao? Unataka waje humu ndani waje kufanya nini?
Kwani tatizo liko wapi mke wangu? Wakija hapa kuna shida gani?
Tatizo ni kwamba siwataki wao panya wako waje kuishi humu ndani. Siwataki.
Sasa ni maisha gani haya? Unapopenda boga upende na ua lake.
Na tena nishakwambia. Nishakwambia kabisa wale vipanya zako siwataki humu ndani. Na kila siku nakwambia hiyo mada sitaki kuisikia mdomoni mwako. Kwani hutaki kunielewa wewe?
Shida ni nini? Shida ni nini mke wangu?
Mimi ndo mother house, nimemaliza. Ovyo.
Mke wangu. Mke wangu.
Hodi hodi we mzee.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri.
Mzee, nimekuja kufuata hela yangu.
Hela gani mama?
Wewe si umetuma jukuu zako je kwangu kuchukua hela 50,000.
Lini nimetuma hao watoto?
Wewe mzee usijizime data wewe.
Mimi kuanzia asubuhi mamangu hapa nasuka makuti, nasuka kumba.
Wewe mzee usijizime data. Wewe umewatuma wajukuu zako je kwangu wachukue hela.
Sikiliza, sijawahi watuma. Ni mjukuu gani ambaye niliyomtuma?
Wewe una wajukuu? Una wajukuu walokuja juzi juzi kutoka mjini wewe?
Mjukuu. Na ngoja basi. Angel,
Abe.
Margaret, Aisha, njoo.
Abe.
Njoni hapa.
Nataka hela yangu.
Ni nani ambaye niliyomtuma kwenda kwa huyu kwenda kukopa hela? Mimi nani?
Usipate tabu. Wewe jeje anaweza kuchukua hela kwangu?
Tumekuja vizuri tu kwa sababu babu wewe
Ehe.
Ehe.
hautupi malezi bora.
Malezi bora yepi?
Unatulisha miogo kila siku.
Kwa hiyo kama nawalisha miogo kila siku ndo mmeenda kukopa hela kwa huyu mama. Sasa
Sasa ushahidi baba ushaupata. Mimi ninachotaka hela yangu.
Sasa sikiliza mamangu.
Na siku nyingine mtu sitokuamini tena.
Hebu ngoja. Sasa utoniamini mimi ndo nimekuja kukopa mikopo. Usimwona kwanza asubuhi nasuka makumba hapa.
Sasa si ndio umewatuma? Kumbe wewe unasema babu anaumwa, sijui nini. Kumbe wewe na watoto wanafanya mtaji eh?
Mimi sikiliza, hayo ndo mnakumbuka wakati mnafika hapa niliwaambieje?
Eh.
Niliwaambia sitaki kwenda kusuka manywele yenu, maana najua hayo manywele ni lazima tu mtachukua pesa.
Haya.
Mama, naomba nisamehe mimi, usiniaibishe.
Mimi nataka hela yangu.
Mimi nitafanya utaratibu,
Nipe hela yangu, sija mjini kuuza sura hapa.
hela yako nitakupa.
Utaratibu wa nini?
Hela yako nitakupa.
Unanipa saa ngapi?
Saa 7 matatu saa 4 hii.
Masaa haya? Saa hizi saa ngapi? Ikifika saa 7 nataka changu.
Sasa ngoja, na mimi nitachokifanya, ngoja nitampigia baba yao.
Mimi baba yao simjui. Mimi nakujua wewe.
Unanijua mimi. Mmeona kazi hiyo?
Ehe.
Mmeona tatizo hilo?
Yaani piga simu fanyaje saa 7 nikija mimi nataka changu.
Mmekuwa mna tamaa mpaka mmesababisha. Mimi nimejua tu nyinyi mmekuja kuniletea kizaazaa hapa.
Nishamaliza. Nikija saa 7 nataka hela yangu.
Halo? We mjomba. Ninakuomba hivi sasa hivi upande gari haraka sana. Uje untolee hii mizoga yako inaniletea kitimtimu hapa kijijini. Na hisi umenis
Hamna mizoga. Hamna mizoga, binadamu wake.
Hamna mizoga. Sasa ndio mtaona baba yenu atakapofika, nitapomchabanga vibao, alafu hasira yake itarudi kwenu. Mimi nyinyi siwapigi. Maana nisije nikawapiga mkanitafutia kizaazaa hapa kijijini. Ila mimi nitamshughulikia mwanangu mimi. Haya, tokeni hapa. Tokeni.